Hofu ya usiku wala mishale urukao mchana. Mstari wa 6, wala tauni ipitao gizani wala uwele waharibuo adhuhuri. Bible inasema wazi ya kwamba kuna hofu ya usiku, kuna hofu ya usiku, kuna hofu ambayo inapita usiku kushambulia watu. Ndio maana kuna watu ambao hauwezi hata kulala peke yako. Hiyo ni hatari sana, kwa sababu unashambuliwa na hiyo hofu, na watu wengi hawajui ya kwamba hofu ndio mlango wa adui. Unaponisikiliza sasa hivi, nisikilize kwa makini sana. Kabla adui hajakushambulia na kitu chochote kile, atakutengenezea mazingira kwanza ya hofu, atakutengenezea mazingira ya kuogopa. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kabla adui hajakushambulia na chochote kile, hajakushambulia na magonjwa ya kukufisha, hajakushambulia na mauti, hajakushambulia na hizo ndoto za ajabu ajabu, hajakushambulia na chochote, ajali. Maana kuna watu wanaogopa, wamejaa hofu, hawezi hata kusafiri. Akisafiri kidogo anawaza kwamba anakufa. Nisikilize kwa makini, huu ni ujumbe wako, na usiku huu hiyo hofu ya kipepo inapigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama napokea. Nasema hiyo hofu ya kipepo inapigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani hapendi watu majasiri. Narudia tena, shetani na mawakala wake hawapendi watu majasiri, wanapenda watu wenye hofu, na ndiyo maana hofu ndiyo mlango namba moja wa nguvu za giza kukushambulia. Narudia tena, hofu ndiyo mlango namba moja wa mapepo kushambulia. Narudia tena, nisikilize vizuri sana. Hofu, hofu, kuogopa, mashaka ndiyo mlango namba moja wa mapepo kushambulia. Ndiyo mlango. Kabla adui hajakushambulia, anatuma hofu kwanza. Nataka unielewe, hizi ndoto mbaya ambazo naziona, nisikize kwa makini sana, nikufundishe kitu cha ajabu sana. Hizi ndoto si watu wanalishwa vitu, manyoka nakuja, wengine wanang'atwa na nyoka kwenye ndoto, wengine wanakabwa ndotoni, wengine wanaota huko kijijini kila siku, wengine wanarudishwa nyuma kila siku, ndoto za kila aina. Majini, mahaba, nini, ndoto za kila aina. Nataka ujue kwanza lengo la ndoto namba moja. Lengo la ndoto, andika hapo chini. Lengo la ndoto namba moja. Nisikize vizuri sana nikusaidie. Lengo la ndoto namba moja, naongelea ndoto mbaya, ndoto mbaya za kipepo. Amen. Kwa sababu ndoto ni pana sana, kuna ndoto za kimungu pia. Amen. Naongelea ndoto mbaya. Amen. Lengo namba moja la hizo ndoto ni kukutia hofu, ni kukutisha. Hebu andika hapo chini, andika haraka haraka. Lengo namba moja la hizo ndoto ni kukutisha, kukutia hofu. Sawa eh? Sasa haimaanishi unapoota kitu kibaya, haimaanishi kwamba hicho kitu kimetokea tayari. Nisikize kwa makini sana. Unapoota kitu kibaya haimaanishi kimetokea tayari, lakini ndoto ni maalum kutisha watu na kuwatia hofu, kwa sababu ili shetani akuvamie atekeleze mipango yake kwenye maisha yako, inabidi kwanza akutishe. Yaani, ngoja nikwambie watu wa Mungu, shetani hafanyi kazi bila kutisha. Lazima atishe kwanza, lazima atengeneze mazingira uogope, uwe na hofu. Ukishakubali hofu, sasa hapo mlango unafunguka, ndo unavamiwa kweli kweli. Watu wengi mnanisikia, hizo ndoto mbaya mnaota, asilimia nyingi sio kwamba mmeshambuliwa tayari, bali mmeogopeshwa kwanza. Unatengenezewa mazingira uwe na hofu, uogope. Kila ukilala wanakuletea nyoka, wanakuletea chatu, wanakuletea makaburi, wanakuletea unakula vitu, wanakuletea ndoto za kila namna, majini yanakuja. Nataka ujue namba moja, lengo la hiyo ndoto ni kukutia hofu, uogope. Unapokwisha kuogopa sasa, ndipo wanakuja mapepo kweli kukuvamia. Sasa watu waliojifunza imani wanaelewa ya kwamba hautakiwi hata siku moja kuogopa ndoto mbaya. Andika hapo chini, sitakiwi kuogopa ndoto yoyote mbaya kwenye maisha yangu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hautakiwi hata siku moja kuogopa ndoto yoyote. Sasa huwa nawaambia Usidharau ndoto, lakini usiogope ndoto. Narudia tena, usidharau ndoto, lakini pia usiogope ndoto kwenye maisha yako. Kwa sababu ndoto inapokuja haimaanishi ya kwamba iko kitu kimekutokea, lakini adui ametuma hilo kitu kwenye ndoto likutishe. Ukiamka uanze kuogopa, utetemeke, useme nakufa jamani, nimeota makaburi, nimeona ajali, nimeona kile, nimeng'atwa na nyoka kwenye ndoto. Sasa ile hofu sasa ndio ilikuwa inatafutwa. Ile hofu sasa ndio ilikuwa inatafutwa ili sasa wakuvamie kweli. Lakini ungejifunza imani, hata ungeota unakufa, ukitoka kwenye ile ndoto unasema kwa jina la Yesu, imeandikwa ya kwamba sitakufa bali nitaishi na nishuhudie matendo makuu ya Bwana. Imeandikwa ya kwamba kwa sababu ya mauti Yesu Kristo aliharibu mauti kwa ajili yangu ili nisiwe chini ya utumwa hofu ya mauti tena. Imeandikwa ya kwamba aniaminie mimi hatokufa kabisa hata milele. Kwa hiyo nakataa, sitakufa, nitaishi. Hiyo ndoto haitatokea. Ukianza kupinga kwa imani kabisa, na kusaidia. Ukisema thabiti, ukaanza kupinga hicho kitu, usipokiogopa hakitokei tena. Sema amina kama unanielewa. Usipokiogopa hicho kitu hakitokei tena. Usipoogopa hiyo ndoto ujue haitokei tena, kwa sababu lengo namba moja la hizo ndoto naziota kila siku. Kuna mtu sasa hivi uko unalia tu kwa sababu ya ndoto. Amen. Wanajua kuchezea, shetani anajua kuchezea kwenye ndoto. Mapepo wachawi wanajua namna ya kuchezea. Wanakuletea ndoto mbaya kila siku. Sasa unalia, mimi nimefungwa tu mtumishi, kila siku naota hiki, naota kile, naota kile. Haujui ya kwamba wanakuchezea. Hicho kitu unachokiota inawezekana unapokuwa unaota hakijatokea, lakini wanakutengenezea mazingira ya kuogopa, kwa sababu hofu ndio mlango namba moja wa adui kushambulia maisha yako. Sikia kwa makini sana, kwa sababu mtu anapokuwa yuko na imani, imani ina tabia ya kuwa ngao. Tuko sawa eh? Imani iko na tabia ya kuwa ngao. Ngao manake kizuizi. Kizuizi kinazuia nini? Mishale ya adui. Hebu tusome kitabu cha Waefeso sura 6. Nataka ushinde kabisa hizi ndoto kuanzia leo, na unashinda katika jina la Yesu aliye hai. Nasema unashinda katika jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini sema amina hapo ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Sema ninashinda ndoto mbaya kuanzia leo in Jesus name. Angalia Waefeso 6, Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Narudia tena Waefeso 6:16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, yani imani ina tabia ya kusimama kama ngao. Imani, andika hapo kama naandika, imani ina tabia ya kusimama kama ngao kwenye ulimwengu wa roho. Ngao ya kufanya nini? Anasema ili kwa hiyo mpate kuizima mishale yote ya moto ya yule adui. Hii mishale ni pamoja na hizo ndoto na zote, ndio mishale ya adui. Tuko sawa? Kwa Bible nasema imani ina tabia ya kuwa ngao, kutumika kama ngao, kuzuia. Kazi ya ngao ni kuzuia mashambulizi, kuzuia mishale, kuzuia Unapoona watu wameshika ngao kwenye vita, au wanajeshi au maaskari, unaonaga maaskari wakati wa vurugu wanakuwa na zile ngao kwenye mikono yao. Ile kazi ya ile ngao, wakirusha mawe maadui, ile ngao inazuia mawe yasimfikie. Wakirusha mishale, ile ngao inazuia. Tuko sawa? Yes. Sasa nisikilize kwa makini sana, kwa sababu kinyume cha imani ni hofu na kinyume cha hofu ni imani. Mungu anafanya kazi kwa imani, shetani anafanya kazi kwa hofu. Narudia tena, Mungu hufanya kazi kwa imani, Na shetani na mawakala wake na mapepo na mashetani yote hufanya kazi kwa hofu. Kwa hiyo mahali kuna hofu, kuna mlango wa mashetani kufanya kazi. Narudia tena, mahali kokote ambako kuna hofu na kuogopa, kutetemeka, hapo mahali mlango umefunguka kwa mashetani na mapepo na mizimu kuopaleti hilo eneo. Mtu yoyote ambaye amejaa hofu, amejaa mashaka, anaogopa, ametishwa akatishika, ameogopeshwa akaogopa, amesikia habari zikamtisha, akaanza kutetemeka namna hii, ujue anafungua mlango wa hayo mapepo ya hiyo kitu kuingia na kumvamia kabisa live. Lakini mtu yoyote akijifunza kukataa kuogopa, kukataa hofu, kukataa mashaka, akaanza kuamini na kupinga mishale ya adui, hiyo imani sasa inaanza kusimama kama ngao. Kwa ajili gani? Kuzuia. Sasa nisikilize kwa makini sana. Nimesema ya kwamba kazi namba moja na lengo na moja la ndoto mbaya ni kukutisha. Si mnakumbuka jana niliwasomea kitabu cha Ayubu? Jana niliwasomea kitabu cha Ayubu sura ya 7. Mnanisome tena. Kama unanielewa andika hapo chini, ninakuelewa mtumishi wa Mungu. Andika hapo chini, ninakuelewa mtumishi wa Mungu. Rikapalivra hadabash. Lelika labaraba. Ukinielewa vizuri unashinda kuanzia usiku huu. Oh my God, nasema unashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Ayubu sura ya 7 mstari wa 13 anasema, hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Mstari wa 14, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Haleluya, haleluya. Kwa anasema unanitisha kwa ndoto. Kazi namba moja ndoto mbaya ni kukutisha. Haimaanishi hicho unachokiota kweli kinatokea, lakini ukiogopa maana yake umekikubali kitokee. Haimaanishi hiyo kitu unaota tayari kimetokea, lakini ukiogopa ukaanza kuhofu hicho kitu, maana yake sasa umekifungulia mlango kitokee kweli. Lakini ukiamka kwenye usingizi ukasimama kwa imani ukasema, ninakataa kwa jina la Yesu aliye hai, mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima, mimi sitakufa, mimi nitaishi. Ukiamka usiku ukakataa, ukapinga kwa imani, ukirikiri neno la Mungu, ujue kabisa hiyo kitu haijalishi ilikuwa ni kitu haitokei tena. Ujue kabisa hicho kitu hakitokei tena. Lakini ukianguka ukaanza kuogopa na kutishika, moyo unaenda mbio na hivi unaanza kuhangaika na kulia, ujue umefungua mlango wa hiyo kitu kutokea. Kwa sababu nimekwambia kwamba lengo la ndoto ni kutisha, ndoto mbaya. Na hapa nimekusomea Ayubu 7:14 ni kuonyeshe kwa nini anasema hivi. Anasema ndipo unitishapo kwa ndoto napolala usiku ili nipumzike, unanitisha kwa ndoto na unanitia hofu kwa maono ya usiku. Haleluya. Maono ya usiku, nightmares, vitisho vya usiku. Haleluya. Ninapoongea namna hii, kuna mtu imani yako inainuka, na kwa sababu imani yako inainuka, hautaota ndoto mbaya tena kwa jina la Yesu. Sema amina kama nalipokea. Nasema kwa sababu imani yako imeinuka, neno la Mungu umelisikia na umeanza kuliamini, hautaota tena ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Hizo ndoto zimepigwa kuanzia leo. Hizo ndoto zimepigwa kuanzia leo. Hizo ndoto zimepigwa. Hayo mashambulizi ya magonjwa ndotoni, mashambulizi ya mauti ndotoni, mashambulizi ya ajali ndotoni, mashambulizi ya hasara ndotoni, mashambulizi ya kukataliwa ndotoni, mashambulizi ya aibu ndotoni, nasema yamepigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema yamepigwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema yamepigwa. Haleluya, haleluya. Unaona sasa, watu wa Mungu, lengo namba moja la ndoto ni kukutia hofu na mashaka, kwa sababu shetani ili atekeleze ajenda yake yoyote kwenye maisha yako lazima akusababishe uogope. Ndio maana ulimwengu huu umejaa habari za hofu nyingi sana. Limejaa habari za hofu, mashaka, hofu, kuogopeshana, kuogopeshana, kuogopeshana kila mahali. Ili shetani aweze kuoperate vizuri, inabidi asababishe watu waogope. Ili mapepo yaweze fanya kazi vizuri kwenye familia fulani, inabidi asababishe watu waogope, hofu ingie.
Hofu ikishaingia, mlango umefunguka wa mapepo kufanya kazi. Lakini imani ikiingia, mlango wa malaika na Mungu mwenyewe na Roho Mtakatifu kufanya kazi unafunguka. Haleluya! Nasema imani ikiinuka, mlango wa Mungu kufanya kazi na wewe na malaika na Roho Mtakatifu na nguvu zake tayari umefunguka. Lakini hofu ikiingia na ukaipokea, hofu ikija ukaikubali, usipopinga na kukataa kwa imani, ujue mlango wa mapepo kufanya kazi kwako, majini, mashetani, magonjwa, misiba, kila kitu umefunguka, na we mwenyewe ndio umeufungua. Haleluya! Kwa hiyo ukielewa kanuni hii kuanzia leo, utaogopa ndoto tena, na vile utaacha kuogopa ndo umeanza kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Sema katika jina la Yesu, ninakataa kuogopa ndoto mbaya tena. Ninakataa kuogopa ndoto mbaya tena. Sema, sema tena, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kuogopa ndoto mbaya tena. Enyi ndoto mbaya mnaokuja kuanzia leo, sitawaogopa tena, siwaogopi tena. Hebu tangaza, hebu omba dakika mbili, tangaza, siwaogopi tena, siogopi tena hizo ndoto mbaya. Enyi wachawi mnakuja ndotoni, wanyama mnakuja ndotoni, mapepo na watangazia kuanzia leo, nimesikia neno la Mungu, nimeamini, siogopi tena, siogopi tena, siogopi tena kwa jina la Yesu, siogopi tena. Hebu omba, omba dakika mbili nyingine, dakika mbili nyingine. Siogopi tena kwa jina la Yesu Kristo. Enyi wachawi mnaokuja kwenye ndoto zangu, kuanzia leo ninawatangazia, nimeamini sasa, nimejua sasa. Kumbe mnakuja kunitisha, kumbe mnakuja kunitia hofu, kumbe mnakuja kunikamata na hofu zenu. Natangaza kuanzia leo, siogopi tena. Hebu omba, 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 omba. Siogopi tena, nakataa kuogopa, na wapinga kwa jina la Yesu, na wapinga kwa jina la Yesu. Nakataa kuogopa, nakataa kuogopa, nakataa kuogopa, nakataa kuogopa ndoto zenu, au wanyama au manyoka mnakuja ndotoni, majini, mashetani mnakuja ndotoni. Natangaza kuanzia leo, ajali zenu mnakuja ndotoni, vyakula vyenu vya kipepo, siogopi tena, siogopi tena. Ninawapinga kwa jina la Yesu, ninawapinga kuanzia leo. Nasimama kwa imani. Omba, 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 omba. Nasimama kwa imani kuanzia tarehe ya leo, kwa neno hili ambalo nimesikia leo, nasimama kwa imani, ninapinga hizo ndoto, ninapinga mapepo ndotoni, napinga hayo magonjwa ndotoni, napinga hizo ajali, napinga hiyo misiba, napinga hiyo makaburi, napinga hiyo misitu nakuja ndotoni. Kuanzia sasa siogopi tena, in the name of Jesus Christ. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina kama unanisikia. Ora kaple livlende balahade beshikete. Leluza likredi valindra hadi borosha pleheri. Lelikle fira hosha likredi bahari kata. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo nisikilize watu wa Mungu. Kuanzia leo kataa kabisa kabisa kuogopa ndoto, hata kama unaotaga nini, hata kama zifululize kila siku. Uelewe ya kwamba lengo namba moja la hizo ndoto ni kukutisha. Kumbuka Ayubu 7:14, ni kukutia hofu, na lengo la hofu ili mapepo sasa yaje. Naomba mnisikize kwa makini sana. Unapokuwa unaota usiku, yale mapepo yanakuwa bado hayajaja, yanakuwa yako pembeni, yanasubiri, yanaangalia ukiamka utapokeaje hiyo ndoto, yanaangalia ukiamka utasema nini, ukiamka utaongea nini, ukiamka je utaogopa? Ukiogopa tu sasa ndo anaingia kweli kutekeleza. Kwa lugha nyingine, ndoto, mashambulizi ya ndoto mbaya ni mashambulizi ya utangulizi. Ni kama adui anaangalia huyu mtu amekaakaaje, je, atakubaliana na hii kitu ili nikifanya au la? Tuko sawa eh? Adui anakuwa na test ya kwamba huyu mtu akiota hii ajali, akiota hii ajali atapokea pokeaje? Je, atakubali? Je, atakubali? Maana ya kukubali manake ni kuhofu, kuogopa. Haleluya! Maana yake ni kuogopa. Je, atakubali kuogopa ili niweze kutekeleza mpango wangu? Haleluya! Hebu angalia kitabu cha Ayubu, unafunguliwa namna hiyo, ndio unapona hivyo, ndio unakombolewa hivyo, utaota tena ukinielewa na ukaamini katika jina la Yesu aliye hai. Angalia kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25.
Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari 25. Fungua pamoja nami hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo ndoto zinakimbia, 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 unafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kufunguliwa usiku wa leo. Pokea kufunguliwa usiku wa leo. Nasema pokea kufunguliwa usiku wa leo. Pokea kufunguliwa usiku wa leo. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe huru kuanzia leo. Ulale vizuri kuanzia leo. Uamke vizuri kuanzia leo. Uote ndoto za mbinguni na malaika kuanzia leo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kufunguliwa kuanzia leo. In the name of Jesus Christ. Thank you Lord, thank you Jesus. Ayubu sura ya 3, angalia mstari wa 25, anasemaje? Maana jambo hilo ni hilo lilitialo hofu huwa linanijilia. Yaani jambo lolote likinianza kuniogopesha tu linanitokea. Ama kwa lugha nyingine, jambo lolote nikianza kuliogopa tu linatokea. Kwa lugha nyingine ni kwamba nikiakataa kuliogopa tu halitokei. Tuko sawa? Tuko sawa? Maana yake anasema Ayubu hiyo 3 mstari wa 25 anasema jambo lolote nilichalo hunipata, yani nikilinamia jambo linanitokea. Anasema na lolote ambalo unitia hofu unijilia. Kwa lugha nyingine ya kwamba jambo lolote nikianza kuliogopa linanitokea, na kinyume chake ni sawa, watu wa Mungu, nikikataa kuliogopa halitokei tena. Come on, nataka watu wanielewe usiku wa leo, manake nikikataa kuliogopa tu halitokei. Nikikataa kuogopa magonjwa tu hayanimalizi. Nikikataa kuogopa hizo ndoto hazifanyi chochote tena. Nikikataa kumwogopa shetani hanifanyi chochote. Haleluya! Hebu inua sauti yako tunakwenda kumaliza maombi haya. Bado tuna dakika kadhaa, kwa sababu kuna maombi yenu siombea hapa na kuna baraka za mwisho ziachilia. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia sasa siogope tena ndoto, siogope tena. Hebu tabiri, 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 tangaza, siogope tena, siogope tena, siogope tena. Nakataa kuogopa hizo ndoto, nakataa kuogopa wachana kuja ndoto, nakataa kuogopa hizo ajali, nakataa kuogopa, nakataa kuogopa, nakataa kuogopa. Hebu tangaza, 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 tangaza. Bible inasema kwenye kitabu cha Yakobo 4:7 anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sema napinga hizo ndoto kuanzia leo, napinga hizo ndoto, nakataa kuziogopa, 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 napinga hizo ndoto, nakataa kuziogopa. Omba, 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 omba. Napinga hizo ndoto, nakataa kuziogopa, napinga hizo ndoto, nakataa kuziogopa, napinga hizo ndoto, napinga hayo mapepo, napinga mashetani, napinga majini. Bible imesema ya kwamba mpingeni shetani